Yes, lakini sikuelewa kwa wakati huo. Kwa hivyo nikachukua muda wangu, nikabadilisha mtoto nguo, hata nikazipeleka nje, nikarudi ndani, nikachukua mtoto, nikaanza kumbembeleza. Ile sauti bado anaitoa. Halii, lakini kuna sauti fulani anatoa, lakini haijaniguza katika mawazo kuwa mtoto ako katika hali hatari. Kwa hivyo alipozidi, nilikuwa na jirani ambaye alikuwa na mtoto mkubwa kiasi, kwa hivyo ana experience katika hali ya kulea watoto. Kwa hivyo nikaambia tena msaidizi wangu wa pale nyumbani, niitie jirani fulani aje aone hii sauti ambayo mtoto anatoa ni ya kawaida kweli. Kwa hivyo akaenda. Mimi nikaendelea na mtoto nampapasa tu. Aliporudi nikachukua mtoto nikamweka hivi, then nikaona macho ni kama yana roll. Then definitely nikajua kuna jambo ambalo si la kawaida. Kwa hivyo aliporudi kuniambia jirani fulani anakuja, nikamwambia hapana, rudi mwambie akuje saa hii, na nikatoka naye sasa chumbani. Walikuja mbio, tukakutana na wao sasa kwa mlango. Walipoona mtoto walianza kupiga nduru. Sema umefanya vipi mtoto? Sasa hapo nikafahamu kuwa hali sio salama. Walipoanza kupiga nduru, hii nikifikiria atanisaidia nimpe mtoto, walikataa kushika mtoto. Kwa hivyo nikatoka na mtoto wangu mbio jinsi nilivyokuwa, nikijaribu kutafuta usaidizi, pengine hospitali yoyote ambayo iko karibu. Tulikuwa na hospitali tu hapo karibu, muda wa haiwezi pita dakika 10. Kwa hivyo nilienda mbio nikipiga nduru, mtoto nisaidieni. Nilipofika pale, nashukuru madaktari walirespond haraka sana. Na walipochukua mtoto, kwa sababu mimi niliwrap tu mtoto na nikatoka mbio. Walipochukua mtoto kumunwrap, mtoto wangu ni ile wanaita kwa lugha ya Kiswahili wanasema light skinned. Kwa hivyo kama kuna ubadilishaji hata wa rangi utagundua haraka sana. Kwa hivyo nikaona mtoto alikuwa ashabadilika rangi. Kaanza kumfanyia kile kinaitwa first aid. Akafanyiwa first aid na ikasemekana hapo na hapo ilitakikana awe katika chumba cha hali mahututi ICU. Na pale tulikuwa tumeenda ilikuwa just outpatient. Kwa hivyo katika ile hali akawa ameshawekwa oxygen, kumbe alikuwa na struggle, hakuwa anapumua. Baadaye ndio nilikuja kujua kumbe chakula kilikuwa kimeingia katika mapafu. Alipofanyiwa hiyo first aid, wakaanza sasa daktari wakaanza katika hali ya haraka kutafuta gari la wagonjwa, ambulance, ili tupeleke katika facility ambayo iko na hiyo chumba cha hali mahututi. Gari la wagonjwa lilifika na tukaweza kuondoka, tukaenda katika hospitali na akalazwa katika ICU. Ilikuwa hali ngumu. Kwanza kutoka tu katika hiyo hospitali, tuseme dispensary, mpaka the main hospital sasa, tukiwa katika ile gari, hapo amewekwa katika, tayari ako kwa mashine. Na kwa wakati fulani mashine inasimama. Kwa hivyo inamaanisha hakuna kitu kinaendelea. Na hapo ninaona.
Na uko peke yako wakati huo?
Na niko peke yangu na niko na ule muuguzi. Mume wangu amekaa mbele na dereva. Kwa hivyo ninaona kila hali, kile ambacho kinafanyika. Kwa hivyo mara ya kwanza mashine ikazima, huyu muuguzi akajaribu. Kwa lugha ya kimombo anasema resuscitation. Yes. So resuscitation ya kwanza ikafanywa. Mashine ikapik. Mara ya pili tena ikasimama. Mashine ikakwama. Mara ya tatu mtoto akapik. Lakini mara ya tatu alipofanya resuscitation, hakuna kitu, mashine ilibaki pale. Kwa hivyo na huyu muuguzi akaonyesha hali pia ya kustuka na kuchanganyikiwa. Na nadhani hapo nilipoteza fahamu, sikuelewa tena nini kiliendelea vile tulifika hospitalini. Sikujielewa, sikujifahamu tena. Kwa hivyo baada ya muda fulani nikajielewa, nilipata mtoto amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, ICU. Na tukakaa mahala pale siku baada ya nyingine. Mtoto aliweza kufungua macho mara ya kwanza baada ya siku 13. Yes, so katika ile hali ilikuwa hali ngumu ya uchungu, na Niliweza kusombwa na mawazo, nikaingia katika ile hali ya depression, nikaingia katika ile hali ya anxiety. Na depression ikakuja na kwamba nilikuwa naona kama mambo haukuwa na any improvement. Mambo ilikuwa yanazidi kuwa mabaya na mabaya na mabaya. Na licha madaktari wamekuwa trained kupeana, is it hope even where there's no hope? Yes. Lakini nilikuwa naona, niliingia katika depression kufahamu kuwa mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya baada ya kila siku. Na kwa hivyo nikajipata katika hali ninakasirika. Kwanza ninakasirika na msaidizi wangu pale nyumbani. Ninakasirika, ninaanza kujilaumu mimi mwenyewe, kama ningalikuwa mimi mwenyewe pengine ajali hii haingalitokea. Kwa hivyo nikaingia katika hali ya kujilaumu, nakasirika, nikakuwa na anxiety. Je, nikienda mahali pale nipate hayupo? Kwa sababu kila mara king'ora chake kilikuwa kinalia. Je, nikienda pale hayupo, mtoto hayupo. So nikaingia katika hali ya anxiety, nikaingia katika depression, nikaingia katika hali ya stress na hasira na kukasirika, nika lose hope.
Naam, shukran sana Stella na pole sana kwa wakati ambao umepitia huo mgumu sana. Peter, Stella amepitia mengi. Kuna dalili ambazo amezungumzia msongo wa mawazo, amejilaumu. Kuna dalili zipi ambazo mtu ambaye ameathirika hivi hupitia labda ama huonyesha dalili hizo?
Kwa ule wakati kisa kimefanyika, mara nyingi utapata mtu amesombwa na mawazo, mtu anasombwa na hisia. Na mfumo mkuu wa nava ama central nervous system wakati huu unaambianga mwili upambane na hiyo hali ama utoroke kutoka hiyo hali. Na mtu asipoweza kufanya hizo, basi inakuwa ni kama anakufa ganzi, anaganda tu pale. Na akipata fahamu utakuta kwamba pengine roho yake inapiga haraka zaidi. Ako pale ana jasho linamtoka, anajaribu kujiuliza maswali hapati majibu. Mara anakuwa ni kama anajaribu kupigana tu na kila kitu ambacho kipo. Alafu baadaye akienda kutulia sasa, anakuwa kama mtu sasa amezubaa pale. Unamuona kana kwamba ni kama amepoteza fahamu, haiko ile tunasema in touch with reality. Mara anakuwa mtu anataka tu kuwa peke yake, hataki kujiunga na wengine, mara hataki kula, usiku hapati usingizi, ama akilala anaanza kuota kuhusu kile ambacho amepitia. So inakuwa dalili mingi. So mtu kama huyu akija hata kwetu kwanza naangalia tu na kumuuliza zile dalili yako nazo, ndio niweze sasa kuamua kama hii ni kiwewe ama tu ni dhiki.
Labda kwa dalili hizi kuna zile ambazo hujitokeza mwanzo na kuna zile baadaye, labda akishaketi akatulia, kuna zile ambazo hujitokeza na hukaa kwa muda.
Kuna zile ambazo hukaa kwa muda haswa ni kama mtu kujitenga na wengine, pengine mtu ataingilia tabia zingine ambazo sio nzuri, na anaamua wacha sasa niende nikakunywe pombe ili hii dhiki ipotee. Pengine anaanza kukasirishwa tu na kitu chochote ama mtu yoyote. Mara zingine hapati usingizi ama kuna wale hata wanalala zaidi. Alafu maisha yake unajua yalikuwa yanafuatilia mfumo fulani. Unapata sasa huo mfumo ni kama umebadilika. Hata haoni maana ya kuenda tuseme kazini. Alikuwa anaamka asubuhi saa 11, haoni maana ya kuamka. Anakuwa ni kama mtu sasa amepoteza hope maishani. So kwa wakati huo sasa ukiwa naye ndio utakuwa unaona dalili kama hizo. Lakini pale mara ya kwanza atakuwa ni kama anajaribu kupambana tu na hiyo hali. Jua mwili pia unatoanga adrenaline. Adrenaline inafanya mwili uwe na nguvu wa kupambana na hali. Kwa hivyo kwa wakati huo atakuwa bado katika ile hali ya mshtuko, pengine hata mwili unatetemeka, anajaribu kuongea kitu hakitoki, ama hata anasahau kile ambacho alikuwa anataka kusema.
Na ni kawaida hiyo. Ni kawaida.
Mhm. Na Stella, dalili hizo labda utakuwa umeziangazia kwa muda gani labda, na uliamua lini kupata usaidizi ukajua kwamba nilipo sasa nahitaji usaidizi?
Kwanza kabisa ilibidi nitafute usaidizi pale pale wakati bado nilikuwa hospitalini, kwa sababu daktari aliweza kugundua kuwa nina shida.
Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Ingawaje mwenyewe sikuwa najua, sikuwa nimefahamu kuwa nina shida haswa ya kiwewe.
Mhm.
Na haswa maybe pale sikuwa nimejiunga na hii institution Amani Counseling Center, lakini kwa sasa baada ya kufanya na wao kazi nimeweza kuelewa na kutambua na nafahamu vyema zaidi kuwa kumbe huyo wakati nilikuwa nimeathirika na kiwewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo daktari alipogundua kuwa nimeathirika katika ile hali, alisuggest, Stella, tafadhali ukaweze kuona a counseling psychologist, na akaweza kutafutwa pale hospitalini, nikaweza kuwa naye, at least alikuwa ananiona kwa at least dakika 30 kila siku kwa huo muda nilikuwa pale.
Mhm. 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 Labda ulitibiwa kwa muda gani kupata ufahamu kwamba una tatizo hili na kusaidika, na ilikuchukua muda gani kukubali?
Kwanza kabisa nilienda into denial kuwa hii hali imefanyika, huyu ni mtoto wangu ambaye namuona pale.
Mhm. Aha.
Nilienda into denial, sikuweza kukubali, sikuwa naona kama ni reality. Kwa hivyo baada ya kuongea na psychologist, counselor, niliweza kuelewa kuwa hii ni reality na lazima ni face.
Mhm.
Nitaweza kutoka vipi hapo? Kwa sababu zaidi ya yote bado mtoto ananihitaji na mimi ndio mama.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lazima ni face hiyo reality. So nilikuja katika hali ya kukubali, nikafika katika harakati ya sasa nitaiface namna gani? Ndiyo imefanyika, ni ajali, nitaiface namna gani?
Mhm. Mhm.
Na nikaweza kutoka katika ile hali ya pengine uchungu na kukasirika hata na mfanyikazi wangu na kukaa katika hali ya majuto, self guilt and accusing myself.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaweza kutoka katika ile hali.
Mhm. Watu pale karibu na wewe walikusaidia vipi? Kwa sababu unasema tayari ulikuwa na hasira na yule kijakazi, na pia kuna mume wako hapa, alikusaidia kwa njia gani?
Naweza sema nilikuwa na support system nzuri.
Mhm. Mhm.
Waliweza kuwa karibu na katika ile hali pengine nilikuwa najicondemn, nimeingia katika guilt, naanza kujiaccuse kama sio wewe ungeachilia mtoto, hii hali haingefanyika.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini hawakuweza, kama mume wangu hakuweza kuamka pengine kuniambia umekuwa careless, ulikuwa wapi hii ikifanyika, nini kilifanyika, hakukuwepo na maswali.
Aha. Mhm. Mhm.
Tulipita katika hii kiwewe pamoja, tukisaidiana, na pengine familia walikuwa pale kunitia moyo.
Mhm. Mhm.
Na kitu moja mimi niliweza kusoma katika ile hali, pengine marafiki kuja na pengine kwa kutokujua, kuna maneno pia walitumia wakidhani wananisaidia, kumbe ilikuwa kuongeza kidonda zaidi.
Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Kwa mfano mtu amekuja, na wengine walikuja wananiuliza, kwa nini unataka kuua mtoto?
Aha.
Yes. Mwingine kulikuwa na muuguzi mmoja aka comment akasema, kina mama wa siku hizi mnakuwa .com ama slay queens. Wakati wetu mambo kama haya haikuwa inatokea.
Mhm.
Kwa hivyo unaona ni maneno nimeathirika tayari, lakini unapata kuna maneno fulani yanatumika, pengine mtu kwa kutokujua anafikia na kutia moyo, lakini anazidi kukuumiza.
Mhm. Mhm. Anazidi kukuumiza yani. Mhm.
Kwa hivyo katika hiyo ndio niliweza kusoma, pengine katika hiyo hali kuna kitu ambacho kinaitwa power of presence.
Mhm. Aha.
Kama huwezi pima maneno, hata kuwa tu mahali pale bila kusema kitu ni muhimu zaidi kuliko useme kitu utoke pale umemuumiza mtu zaidi.
Mhm. Ambacho kitamuumiza mtu. Naam, shukran sana Stella. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni. Iwapo bado unatazama NTV Sasa, kumbuka kwamba tunazungumzia hali ya kiwewe au ukipenda trauma, na hapo tunaona Stella amezungumzia swala la jamii kujihusisha katika kuwasaidia waathiriwa. Tukirejea tutakuwa tunaangalia swala hili, tuone jamii haswa inafaa kuhusika vipi. Kama alivyosema, kuna wale ambao wanazungumza hawajui wanakuumiza, lakini kweli wanakuumiza na kukuzidishia hali hiyo. Na msiende mbali, narejea na zaidi tu.
Enjoy the best family entertainment on StarTimes Classic or Smart Bouquet.
Oh, yes.
Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days or Smart Bouquet for only 999 for 30 days. Kama ni bei, ni StarTimes.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Pata upgrade digital na simu ya kisasa. Mwelekeo ni internet na mali mpya. Neon Ray 2. Ipate kwa Safaricom Shops, dealers ama masoko.com.
We've learned to savor the moments that were always there. And they never tasted this good.
It always amazes me how much we take Magical Kenya for granted, man.
Pade amekam, everything okay, let's go.
Okay, alright. Zimenishika, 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 yo. We are back with the gang, gang, gang.
1, 2,
Willy Pose.
It's nameless.
This is KRG Don.
Big Pen. Breeder LW.
And I'm now watching.
And you're watching.
And you're watching.
360.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy, juicy, juicy.
Lucozade. Energy to get through it.
Naam, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Unatazama NTV Sasa, na hii leo ikiwa ni siku ya afya, tunaangazia suala la kiwewe au kipenda trauma. Na mtazamaji, nilikueleza kwamba tukirejea tutakuwa tunaangazia jamii ina jukumu gani kuhakikisha kwamba mwathiriwa wa kiwewe anasaidika kikamilifu. Kumbuka kwamba Stella hapo alisema kuna wale ambao walikuwa wanatoa matamshi ambayo yanazidi kumuumiza na kusahau kwamba ni mwathiriwa anastahili usaidizi. Peter, kabla sijarejea kwako kuhusiana na swala hili la jamii, Davis hapa anasema mimi nitajuaje mtu ana kiwewe na nitamsaidia vipi? Ndio, tukiangalia swali la Davis ni tutalinganisha tu na swala hili la jamii. Huyu ni mtu katika jamii ambaye haelewi, atajuaje huyu ana kiwewe? Atajuaje labda akisema kitu fulani anakuumiza, anazidi kukuweka katika hatari ya kuathirika zaidi?
Kwanza tunaangalia tabia. Na utakuta kwamba ile tabia ya mtu imebadilika kwa kighafla. Pengine mtu alikuwa mpole, alikuwa mtu amenyamaza, anapenda kujumuika na wengine. Sasa anakuwa mtu mwenye hasira, hataki kusumbuliwa, hataki kujumuika na watu. Ama aweza kuwa pia upande ingine ilikuwa mtu ambaye ndiye mkali, ndiye yule hata hawezi karibiwa na mtu yoyote, lakini sasa anaenda tu anatulia. Hakuwa hata mtu aongei na mtu yoyote. So kwanza tunaangalia hiyo tabia yake imekuwa vipi, alafu pia tuangalie kuna chochote ambacho kisa ambacho ameweza kuwa amepitia. Ndio sasa tutaweza kuzishikanisha pamoja tuone kwamba hapa hii tabia imebadilika kwa sababu ya hiki kisa amepitia.
Labda nyinyi kama Amani mmeona kwamba mmehakikisha mmetumia njia gani hasa kuhakikisha kwamba labda katika jamii kuna yule ambaye anasaidia kuelimisha watu kuhusiana na hali kama hizi ili kuweza kuwasaidia kabla ya kuwafikia nyinyi, kwa sababu kuna wale ambao kuwafikia nyinyi inakuwa ni shida kidogo.
Kwa sasa tuko na mradi ambao nimesimamia, kwa kimombo tunaita Community Trauma Response. Tunafunza watu huku nje vile kuweza kukabiliana na kiwewe. Hivyo tunawafunza juu ya njia za kupeana ushauri nasaha, tunawafunza kiwewe ni nini, kitokea mtu unafaa kufanyaje. Kwa sababu mara mingi watu hudhani kwamba kiwewe hutokana tu na janga kubwa, lakini unasahau kwamba pale tu jirani kwako kuna mtoto anadhulumiwa na anapitia kiwewe. Unasahau kwamba hapo kuna watu ambao wanapigana. Kila asubuhi unaonanga, tuseme mwanaume ama mwanamke anatoka anakaa tu amepigwa, hujui anapitia nini. So tuko na huo mradi ambao tunafunza watu vile kupambana na kiwewe, na tuko Nairobi, Mombasa, Nyeri na Siaya.
Naam, Stella, unasema mtoto bado alikuwa pale amelazwa, tulifikia hapo pale mtoto amelazwa bado. Tatizo hilo ulianza kutibiwa mtoto akiwa pale hospitalini. Ulikuwa una nguvu ya kwenda kumwona ule mtoto pale ulipokuwa unaendelea kusaidiwa?
Ndivyo ilibidi kwa sababu katika ile hospitali, katika chumba cha wagonjwa hali mahututi ICU, walikuwa tu wanaruhusu baba, mama, alafu babu na nyanya kutoka pande zote, alafu pengine kiongozi wa dini, pengine mchungaji, pasta ama imamu, hivyo peke yao ndio watu pekee walikuwa wanaingia. Kwa hivyo ilikuwa hali ngumu wewe kuingia peke yako, alafu kuja kueleza watu vile hali iko kule ndani. Wengine unaeleza hawafahamu kwa sababu una maneno zaidi ya kueleza jinsi hali ilivyo. Wengine wanaona pengine mmekaa tu pale, inafaa mwende nyumbani, wanaona mmekaa sana, bado mnafanya nini? Lakini sasa ile hali ya kutokuwa hakuna mtu mwingine angeruhusiwa, ilikuwa tu mama, baba, hakuna mtu mwingine. Kwa hivyo ndivyo nilikuwa naingia, though nilikuwa naingia nikitembea, nikitoka nimebebwa.
Kwa hivyo inamaanisha pale unapomtazama mtoto kila wakati ni kama unazidi kuathirika.
Nazidi kuathirika zaidi. Nikaingia katika hali, nilijipata sikuwa naoga, sichani nywele, kwa kutokujua, baki katika hali tu ya majonzi. Maana unaenda ukitumaini, unaenda kupata hali imebadilika, but unapata imezidi kudhoofika. Kwa hivyo nilikuwa na nguvu ya kuingia kwa sababu sikuwa na namna nani mwingine angeingia, ni mimi tu nilikuwa naruhusiwa kuingia. Kwa hivyo ndivyo niliingia, lakini nilizidi kuathirika.
Uliathirika kwa muda gani sasa ndio ukapata uko salama sasa?
Kwa huo muda wote tangu siku ya kwanza nilianza kuathirika. Baada ya siku kama 3, 4 hivi ndio daktari aligundua kuwa ninahitaji usaidizi. Kwa hiyo maana nilikuwa nimeanza vile nimeeleza hiyo kama nywele sichani nywele, alafu sikuwa nalala usiku, alafu nilikuwa nikaanza kuona kama na sitaki kuongea na watu. Hata mume wangu sasa sikuwa nataka kumuongelesha. Kwa hivyo aenda aone mtoto peke yake, niingie peke yangu, na inafaa tuwe pale for moral support. Kwa hivyo na nikakuwa pia maybe tuseme ni mkali, mkali. Sema anasema mtoto atakuwa sawa, sitaki kusikia hivyo. Sema vile hali ilivyo, mtoto hayuko sawa, hayuko sawa. Kwa hivyo ndivyo niliathirika.
Na baada ya mtoto kupona, uliendelea na matibabu kwa muda gani?
Baada ya mtoto kupona, niliweza kuwa the more najipata naongea watu na share na wao, naambia nini kilifanyika, niliona kama inanisaidia na kuwa relieved, na nikaweza pia kujikubali kuwa ndio ni ajali. Ingekuwa mimi hata na huyo mtoto ajali kama ni kutokea ingetokea. Akuwe kwa mkono ya msaidizi wa nyumbani ajali kutokea, ingeweza kutokea kwa mtu yoyote. Nikaweza kukubali na pengine kenye ningeweza nikafanya zaidi, nikaweza hata huyo msaidizi wa nyumbani kumpeleka kufanya ni first aid ambaye hata mimi mwenyewe sikuwa nayo. Pengine kabla ya kwanza kukimbia na mtoto tungekuwa na idea kidogo ya nini tungefanya. Lakini hatukujua nini cha kufanya. Kwa hivyo tukaweza kuwa nikamempower hata yeye akakuwa trained. Licha kuwa aliondoka, lakini niko na hiyo satisfaction akijipata kwa mkono ya mwajiriwa mwingine katika hali kama hiyo, ako empowered.
Yes.
Na Mpita, nani wanaathirika sana? Kuna wanawake huku, kuna upande wa wanaume huku, na pia kuna watoto. Naelezwa kwamba kuna wale ambao wanaathirika.
Wacha kwanza nianze kwa kusema kwamba sio kila mtu ambaye anapitia kisa ambacho kinaleta dhiki kubwa atapatwa na kiwewe. Unajua saa zingine tunaonanga ati kila mtu tu ataathirika, lakini utashangaa mkasa umetokea, kuna mtu ambaye ako pale anatoka akiwa sawa, mwingine ametoka hata amepoteza fahamu. Sana inategemea na ile maana ambayo mtu anapatia hicho kisa. Unajiambiaje kuhusu hiki kisa baada ya kimefanyika? Kwa hivyo kwa wengi ambao wanapatwa na kiwewe, utakuta kwamba wanajiambia sasa hawana tumaini tena ya maisha. Wanaona kila kitu kimeisha, sasa ndio mwisho wa mambo yote. So ndio hapo sasa wanapatikana ama wanaathirika na kiwewe. Na hatuwezi sema ati kuna wale wanaathirika zaidi ya wengine. Kama vile nimesema, italingana tu na vile mtu ambavyo anachukulia hicho kisa.
Kisa.
Lakini hakuna yule haezi athirika. Kutoka mtoto, mama, baba, hata mama kama bado amebeba mimba, mtoto anaweza pata kiwewe akiwa ndani ya tumbo ya mama.
Tueleze. Inakuwaje?
Inalingana sasa na vile mama ana maisha yake huku nje na vile wengine wanamchukulia. Pengine ako na mume wake ambaye anamchapa kila siku. So kuna vile mtoto anaweza kusense kwamba mama hayuko sawa, hisia zake. Alafu zinaenda zinaathiri sasa ule ubongo wa mtoto akiendelea kukua. Kwa hivyo hata akizaliwa utakuwa unaona pengine tabia zake ni kama hazilingani na vile ambavyo ungependelea ziwe. Ama anaanza kuwa na tabia ambazo si za kawaida.
Na mtoto tu wa kawaida sasa ambaye pale nyumbani labda ameathirika kwa njia moja au nyingine, anajaribu kuficha lakini ana kiwewe. Mzazi anafaa kuangalia nini?
Kwa watoto inatakikana unajiweka katika kile kiwango chao.
Aha.
Wewe unaweza sasa kukaa chini na mtoto muongee katika ile lugha anaelewa.
Mhm.
Na mara mingi kwa watoto hawajui kujieleza.
Mhm.
So mara nyingi natumia kile wanapenda, mchezo. Ama saa zingine hata unaambia tu wachore kitu, mpake rangi, alafu kila anachora ndio sasa unauliza mtoto, hiki umechora ni nini?
Ehe.
Huyu ni nani?
Mhm. Mhm.
Amefanya nini? Ndio ukiendelea kuhoji hapo ndio utaweza kuelewa kwamba mtoto ameathirika.
Aha.
Lakini mara mingi utakuwa unaona tu tabia sio za kawaida.
Mhm.
Mtoto ameanza kuwa pengine anataka saa yote kuwa karibu na mzazi. Unajua ile anakuamilia tu mzazi.
Mhm. Mhm.
Akiona mzazi anatoka anaanza kulia sana.
Mhm.
Ama hataki kula.
Mhm.
Mkienda kulala hata haezi lala, ama mnamweka kwa chumba chake alale peke yake, anakaa saa yote akilia.
Mhm. Lakini kuna ule mzazi labda akiona mambo kama hayo atasema ni stage, mtoto ako na umri fulani, akifika fulani atakuwa ni sawa.
Siwezi mlaumu, jua pengine hana ujuzi na knowledge.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa wakati hiyo kama haelewi, sema ni mzuri basi uende kwa mshauri nasaha, uulize tu, mwambie nimeona mtoto wangu ako na tabia hii, hii na hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, kunaweza saidikaje ama ni nini ambacho kinaweza kuwa kikimuathiri?
Mhm. Mhm. Naam. Naam, Stella, tangu mtoto alipopona amekuwa saizi ana umri gani?
So, karibu anafika miaka 5, msichana mkubwa sasa, nashukuru Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Labda safari hiyo ambayo amekuwa amegonjeka, amekuwa kwa salama sasa, imekupa hofu gani kama mzazi labda kwa malezi ya mtoto?
Taongelea upande wa hofu,
Mhm.
na bado nitarudi tu pale vile niliathirika.
Mhm. Mhm.
Sikuwa napenda kusikia amekuwa mgonjwa.
Aha.
Pengine tu ni ugonjwa tu ya kawaida, lakini akili yangu inarudi tu pale. Sema, he, inaweza kuwa tena ile tutarudi pale katika ile hali, au nipigiwe simu, au nitoke Nitoke niache kama analia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ilikuwa ngumu sana.
Mhm.
Hata baada ya hiyo hali kupona, nilishindwa kurudi kazini.
Aha.
Sikuweza. Na singeweza kumwaminia yeye tena mtu mwingine. Na pia mimi sikuwa najiaminia na yeye.
Aha.
Ilifika hali nilikuwa naogopa kumpea chakula.
Aha.
Nafikiria nikimpea chakula tena ile itafanyika.
Atapaliwa tena. Mhm.
Na pia tena sitaki mtu mwingine ampatie. Kwa hivyo nilikuwa katika hiyo hali.
Mhm.
Na sitaki kutoka hata niwache mtoto. Kwa hivyo ikafanya hata kazi nikawacha.
Mhm.
Yes.
Sasa ilichukua muda gani kwa kuja ukajiamini ukasema sasa naweza fanya shughuli zangu, naweza mwacha na msichana akamwangalia nyumbani bila wasiwasi yoyote?
Baada ya kukuwa naongea na wanasaikolojia, pale kanisani napata ushauri, ilibidi nimekubali lazima maisha yasonge mbele.
Mhm. Mhm.
Na kitu kingine ambacho kiliniathiri, hili gari la wagonjwa, ambulance, hicho king'ora.
Mhm. Mhm. Aha.
Nilikuwa nikiwa hata kwa gari, hata matatu niko kwa shughuli zangu, nikikisikia na breakdown.
Mhm.
Yaani sitaki kuona hilo gari na sitaki kulisikia.
Mhm.
Kwa sababu linanirudisha, hiyo sauti inanirudisha nyuma nakumbuka pale ambapo nilikuwa.
Mhm.
Lakini baada ya kuwa naongea, naongeleshwa, nilikubali na nikajua ajali yaweza kutokea. Na nikakuja nikakuwa na hope tena na relief kwa mtoto alipona, ametoka mahali pale.
Mhm. Huyo mtoto kwa sasa hana ndugu?
Hapana, na
Mhm. Labda huenda ilikuathiri, labda ukasema kuangalia tena mtoto mwingine mdogo kutoka mchanga hivi itakuwa tena ni tatizo.
kusema ukweli niliathirika, na jinsi nimesema, niliogopa hata kuona mtoto wa rafiki yangu au mtoto tu mdogo katika hiyo stage.
Mhm. Aha. Mhm.
Sikuwa naweza kumkaribia.
Mhm.
Na sasa je wangu nipate wangu?
Aha.
Kama wa jirani sitaki kumkaribia. Na je wangu? Kwa hivyo iliniathiri nikakuwa ninasema, hey, siwezi taka kurudi hapo tena, nikuwe na mtoto katika hiyo age bracket.
Aha. Mhm. Huenda labda unaona kwamba bado ni tatizo ambalo linakusumbua.
Pana, kwa sasa nimesaidika kwa sababu unaona sasa naweza ongelea nikitabasamu.
Mhm. Mhm.
Hapo nyuma nilikuwa naongelea na nikijipata katika huo mjadala na break, naanza kulia.
Mhm. Mhm. Aha.
Yes, lakini kwa saa hii naweza ongelelea na nikitabasamu.
Mhm. Ni kweli.
Yes.
Na Mpita, ule mwathiriwa ambaye kama Stella ameathirika, lakini hajapata usaidizi, huwa hatari huwa ni nini haswa baadaye asipopata matibabu?
Ndani ya mwezi mzima, mwezi mmoja, ni kawaida mtu kuwa anapata dalili za kiwewe, lakini zinaenda zikipungua.
Mhm. Mhm.
So baada ya mwezi kuna tumaini kwamba utaanza kuona mabadiliko tena, mtu ameanza kurudi katika ile hali yake sawa.
Mhm.
Lakini baada ya mwezi mmoja na mtu bado unaona zile dalili na ziko katika kile kiwango tu ni kama pale mwanzo, basi anaweza kuwa sasa ameanza kupatwa na magonjwa ya akili kama moja tunaita post traumatic stress disorder, azapatikana na panic attacks, zapatikana na generalized anxiety disorder ama magonjwa mengine zaidi.
Mhm. Aha. Mhm. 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 Aha.
So ni muhimu mtu apate usaidizi ili sasa asifikie kiwango cha kuwa na magonjwa ya kiakili.
Mhm. Na pale Amani, wengi wanajitokeza ama wengi ni wale ambao wanaletwa labda kwa kusukumwa kwa sababu jamii fulani ama mjamaa wake fulani ameona huyu anatatizika, wacha nimpeleke, ama ni wale wanajitolea tu wanakuja kusaidika?
Kwa kusema kweli, wale wengi nimeona wanasukumwa kwa sababu mara mingi hawa hawana ule uwezo wa kujiambia wacha nijipeleke.
Mhm. Mhm. Aha.
So inakuwa ni wale ambao wamewazingira ndio wanaona hapa kuna tatizo, huyu mtu anahitaji usaidizi, kwa hivyo hao ndio wanawalete.
Mhm. Mhm. Na yule ambaye anasukumwa, ni mtu ambaye atasaidika ama kuna wale ambao wanajiondoa kwa sababu ni kitu ambacho walisukumwa kufanya?
Wengi wanasaidika.
Mhm.
Unajua, kwa mtu ambaye amepitia na kiwewe, mara nyingi hawakuangi na ule muda wa kuanza kufikiria ati hapa nitapata usaidizi, sitapata, ama sitaki, nataka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa wengi wanakuanga wanataka kusaidika.
Aha.
Na hata wakija mara ya kwanza, hata kabla hatujaanza kutia sahihi mkataba, tayari hata watakuwa wanaongea kuhusu kila wamepitia, kwa sababu kinakuanga na uchungu mwingi, na ule uchungu wanataka kuuondoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa wengi hata wakisukumwa, Bado wanakujanga na roho safi, wanahitaji usaidizi.
Mhm. Mhm. Na Stella, una ushauri gani kwa wale ambao wameathirika na labda bado hawajatafuta usaidizi?
Ushauri wangu utakuwa heri jitokeze, utafute usaidizi na utasaidika.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa lugha ya kimombo wanasema it is okay not to be okay.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kutafuta nasaha na ushauri sio ni jambo la dharura haswa kwa kibinafsi.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ningewasihi ama ningewahimiza ni muhimu kutafuta usaidizi.
Mhm.
Sio hauendi kuwa judged ama kuhukumiwa, unaenda kutafuta usaidizi kwa wema wako wewe mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Yes.
Na kuna wewe ulikuwa na bahati, labda ulikuwa pale hospitalini, daktari akakuona akasema huyu ametatizika. Kuna yule pale nyumbani hakuna yule ambaye anaona tu huyu pengine amekasirika tu kawaida, huyu atatulia, atarudi, tutazungumza, hakuna haja ya kushughulika naye. Huyu anasaidika, atasaidika vipi kama wewe ambaye umeathirika?
Sisi wale watu ambao tuko karibu na wao, we be our brother's keeper.
Mhm. Mhm.
Tukiona mtu ako katika ile hali, anaweza kuwa hajui, kama sikufahamu niko na shida, lakini mtu mwingine aligundua hiyo shida, na yenyewe nikakuja kukubali kuwa nilikuwa na shida, nikasaidika.
Kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi wale ambao wako na ndugu zetu ama dada zetu, tukue keen na tutoke, tuwe tayari kuwasaidia.
Mhm.
Sio mtu akikwambia kwa mfano ako na shida, hiyo sio opportunity pengine wewe kumjudge, kumwambia uko na utoto ama uko na you are not mature.
Mhm. Mhm.
Wacha tutoke, watu watafute usaidizi. As simple as that, even a Facebook post.
Mhm. Mhm.
Mimi ilibadilisha jinsi natazama hali ya ushauri na nasaha.
Mhm.
Mtu tu ameandika, pengine anafikiria hata kujitoa uhai.
Mhm.
Wanadamu tumeumbwa kwa hali ya kwamba kujitoa uhai si jambo la kawaida, si jambo rahisi.
Mhm.
Kwa hivyo hata tu hilo wazo tu peke yake kunikujia, ndio sijafanya, lakini hilo wazo peke yake kunikujia inamaanisha kuna tatizo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sio kurush out na pengine maneno fulani kusema pengine peke yako ndio uko na shida ama enda ufanye, hapana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukuje tujitokeze, na ushauri ni muhimu, na mimi ni kuwahimiza tu tujitokeze kwa institutions kama Amani Counseling Center.
Mhm. Mhm.
Twende kule, watu wanasaidika na tutasaidika.
Mhm. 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 Kuna wale wanandoa kama wewe mlipitia matatizo, ungewashauri vipi?
Kwa wale ambao wamepitia,
Mhm. Wanandoa wale wameoana wako katika nyumba, labda mmoja wao ana tatizo kama hilo.
ni vyema kushikana pamoja, mtafute usaidizi ya kipamoja, na hakika nimeona wengi wakisaidika.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo na kupea mwingine support, enda pale mkiwa pamoja mtaweza kusaidika.
Mhm. Naam, shukran sana.
Yes.
Peter, tukimalizia tu labda ushauri wako kuhusiana na hali hii kwa jamii, kwa wanaoathirika.
Ni mzuri kumbuka kwamba wakati mtu amepitia kisa ambacho kimempa kiwewe, anakuanga na uchungu fulani ndani yake ambao anataka utoke.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo kitu muhimu, kwanza hakikisha usalama wa huyo mtu, usalama wa kimwili na kimawazo.
Mhm. Mhm.
Chunga kile ambacho unamwambia. Jua kama vile Stella ameeleza vile watu walikuwa wanamwambia mambo mengine, unajua unasikia uchungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama mtu anakuambia usijali, bado wewe ni mchanga, utapata mtoto mwingine.
Mwingine. Mhm.
Ati hiyo ilikuwa mapenzi ya Mungu.
Mhm.
Lakini uchungu kwako, hata uko na uchungu na Mungu wako, haelewi hiyo.
Mhm.
Kwa hivyo kwanza hakikisha usalama wa mtu, pia uweze kumsaidia ili akabiliane na hisia zile nzito ambazo zinakuja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muhimize aongee kuhusu kile ambacho anahisi ama aongee kuhusu hiyo tukio.
Mhm. Mhm.
Kama hataki kuongea, usimlazimishe kuongea.
Mhm. Mpe muda.
Kuwa tu naye pale na ajisikie kwamba ako na mtu ambaye anamjali.
Mhm. Mhm.
Alafu mpatie pia nafasi aweze kutoa yale majonzi.
Mhm.
Hata anaweza kuwa tu akiandika chini mahali, kitu kikimpitia anaandika, ama anakuja tu wakati anasikia tu hisia zimemzidia, anakaa chini akueleze, na unamsikiza.
Naam, shukran. Naam, shukran sana.
Usianze kumwambia vile kufanya, msikize tu.
Naam, shukran. Naam, shukran sana Peter Nyete, mwanasaikolojia, Stella Ingwe ambaye ni msimamizi kituo cha utoaji ushauri Amani, na ambaye pia ni mwathiriwa. Shukran sana mtazamaji, na kwa wote waliofanikisha NTV Sasa, shukran sana. Naitwa Nuru Abdulaziz.